Somo letu katika siku hii ya leo ni somo lenye kichwa ama mada inayoenda na kichwa kinachosema ibada katika Babeli. Ibada katika Babeli. Ibada katika Babeli ndilo somo letu tutakaloweza kujadili ama kuwa nalo katika siku hii ya leo. Ni somo ambalo limejengwa zaidi katika kitabu cha Danieli sura ya 3 na kitabu cha Ufunuo sura ya 17. Tutaweza kulinganisha jinsi ambavyo Babeli hizi mbili zinavyofanana, ambavyo zimetenda kazi na zinavyotenda kazi katika wakati wa mwisho. Tutaona Babeli hii ya kwanza ambayo ni Babeli ya pili ya mfalme Nebukadneza katika wakati wake, wakati wa nabii Danieli, wakati wa kina Shadrach, Meshach na Abednego, ambavyo waliweza kusimama na ibada ya kweli katika Babeli ile ya kwanza ama Babeli ya pili ya Nebukadneza mfalme wa Babeli. Lakini pia tutaweza kuangalia katika mtazamo wa pili katika Babeli ile ya mwisho ambayo imeonyeshwa katika kitabu cha Ufunuo sura ya 17, jinsi ambavyo imeweza kuonyeshwa na kufunuliwa na ni nini hasa ambacho kinazungumzwa ambacho unaweza kujifunza zaidi katika kitabu cha Ufunuo sura ya 17 ili kuonyesha ufanano wake ambao umezungumzwa katika kitabu cha Danieli sura yake ni ya 3. Kwa hiyo tutaweza kuangalia ibada katika Babeli. Katika siku ya leo tutaangalia ibada katika Babeli. Mzizi mkubwa wa kitabu cha Danieli sura ya 3 na kitabu cha Ufunuo sura ya 17. Mzizi mkubwa ni vitabu vinavyoonyesha ama ni sura zinazoonyesha kuna kitu kinachoitwa ibada. Ndiyo maana katika somo letu la leo limejikita ama lina kichwa, nimeliwekea kichwa kinachosema ibada katika Babeli. Ndicho tutakachoweza kujadili katika siku hii ya leo. Tutaanza na kitabu cha Danieli sura ya 3. Tutaona yale ambayo yaliweza kutokea wakati wa kina Shadraki, Meshaki na Abednego, ama yale yaliyoweza kutokea wakati wa mfalme Nebukadneza wa Babeli. Tutaweza kuona yale yaliyoweza kutokea, na haya yaliyoweza kutokea katika kipindi cha mfalme Nebukadneza yanahusiana vipi na kile kitakachotokea siku za mwisho wakati wa Babeli ya mwisho ambayo imeonyeshwa katika kitabu cha Ufunuo sura ya 17 na kitabu cha Ufunuo sura ya 18. Ni ufanano upi ambao unaonyeshwa? Sasa kitabu cha Danieli sura ya 3 mstari wa kwanza hadi mstari wake ni wa 15. Danieli sura ya 3 mstari wa kwanza hadi 15. Biblia Takatifu inasema, Nebukadneza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu ambayo urefu wake ulikuwa dhiraa 60 na upana wake dhiraa 6. Akaisimamisha katika uwanda wa Dura katika wilaya ya Babeli. Ndipo Nebukadneza akatuma watu wakakusanyika maamili, kuwakusanya maamili na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote, ili wahudhurie wakati wa kuizindua ile sanamu mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Ndipo maamili na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote wakakusanyika ili kuizindua ile sanamu mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Wakasimama mbele ya ile sanamu mfalme Nebukadneza aliyosimamisha. Ndipo mpiga mbiu akapiga kelele akisema, enyi watu wa kabila zote na taifa na lugha, mmeamriwa hivi: wakati mtakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, lazima kuanguka na kuiabudu sanamu ya mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Na kila mtu asiyeanguka na kuiabudu atatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru ya moto uwakao. Basi wakati huo Watu wa kabila zote waliposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuli na zomali na namna zote za ngoma, watu wote na mataifa na lugha wakaanguka wakaiabudu ile sanamu mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Na baadhi ya Wakaldayo wakakaribia wakaleta mashtaka juu ya Wayahudi. Wakajibu wakamwambia mfalme Nebukadneza, e mfalme, uishi milele. Wewe e mfalme ulitoa amri ya kwamba kila mtu atakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuli na zomali na namna zote za ngoma, ni lazima aanguke na kuiabudu ile sanamu ya dhahabu. Na kila mtu asiyeanguka na kuiabudu atatupwa katika tanuru ya moto wakao. Wako Wayahudi kadha wa kadha uliowaweka juu ya mambo ya wilaya ya Babeli, yani Shadraka na Meshaki na Abednego. Watu hawa, e mfalme, hawakukujali wewe, hawaitumikii miungu yako wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Basi Nebukadneza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu, waletwe hao Shadraka na Meshaki na Abednego. Basi wakawaleta watu hao mbele ya mfalme. Mstari wa 14. Nebukadneza akajibu akamwambia, enyi Shadrach na Meshaki na Abednego, je, ni kwa makusudi hata hamtumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Basi sasa kama mkiwa tayari, wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomali na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha, ni vema; bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto. Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mikono yangu? Sasa kilichotokea katika Babeli, ndugu mpendwa na mtazamaji na msikilizaji wa kipindi hiki cha Sauti ya Mwisho wa Ulimwengu, kile kilichotokea katika uwanda wa Dura ilikuwa ni tukio la kuabudu ama tukio la ibada. Tukio la msingi la kuzingatia katika uwanda wa Dura lililotokea ni tukio linaloitwa kuabudu ama ibada. Hapa kuna vipengele vitatu vya muhimu ambavyo vinajitokeza katika sura hii ya tatu. Kipengele cha kwanza kinachojitokeza ni sanamu ya mfalme Nebukadneza. Kipengele cha pili ni Nebukadneza mwenyewe ambaye ni mfalme. Lakini kipengele cha tatu ni Mungu wa Nebukadneza, kwa sababu anasema katika mstari wa 14 anasema, Nebukadneza akajibu akamwambia, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, je, ni kwa makusudi hata hamtumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Kwa hiyo ndugu mpendwa na mtazamaji na msikilizaji wa kipindi hiki, utaweza kuona ni nini ambacho kinazungumzwa kwa uwazi zaidi kilichoweza kutokea ama kutendeka katika uwanda wa Dura. Na hiki ambacho kiliweza kutokea katika uwanda wa Dura ndicho ambacho kitatokea katika nyakati za mwisho tunazoishi, tunazoziendea, ama nyakati za Babeli ya pili. Tangazo lilitolewa katika uwanda wa Dura. Tangazo lililotolewa katika uwanda wa Dura lilihusu kuabudu, lilihusu ibada, na ibada hiyo ilikuwa imegawanyika katika sehemu tatu. Moja ilienda kwa sanamu ya Nebukadneza, mbili ilienda kwa Nebukadneza mwenyewe, na tatu ilienda kwa Mungu wa Nebukadneza. Kwa hiyo katika Babeli ya Nebukadneza alikuwepo Mungu anayeabudiwa, ndiye aliyekuwa kiini cha ibada inayozungumzwa hapa, ndiye aliyekuwa mzizi wa ibada inayozungumzwa hapa, ya kwamba watu watakaposikia sauti ya zomali, zeze, kinubi na filimbi na kila aina ya ngoma wataanguka kusujudu. Kwa hiyo nini kinaonyeshwa hapa? Nini kinazungumzwa hapa? Kinachoonyeshwa hapa kwa uwazi ni kwamba mtu yeyote yule ambaye angeanguka kuisujudia ile sanamu ya mfalme Nebukadneza aliyosimamisha. Sanamu ya mfalme Nebukadneza ilitokana na njozi ama ndoto ambayo aliweza kuiota Nebukadneza mwenyewe, na baada ya kuiota ndoto hii aliweza kusahau ndoto aliyoiota. Lakini baadaye ndipo anaalika Wakaldayo, wachawi, waganga, wasihiri ili kumtafsiria ndoto hii. Na baada ya hapo walishindwa. Na baada ya kushindwa ndipo Nabii Danieli alipoweza kuja mbele ya mfalme, na ndipo akaja kufasiri maono ya ndoto hii na akamtafsiria maana halisi ya ndoto hiyo katika Danieli sura ya 2. Utasoma hapo utaweza kuona. Danieli akafafanua ndoto hiyo, na baada ya kufafanua ndoto hiyo mfalme Nebukadneza akaamua kutengeneza sanamu, na ile sanamu ambayo ilikuwa imebeba vipindi vinne vya falme zitakavyotawala dunia, basi yeye akaamua kujenga sanamu ambalo sanamu hilo aliliweza kulipaka dhahabu peke yake. Yaani alimaanisha kwamba yeye ndiye mfalme atakayetawala katika ulimwengu wote ama zama zote, wala hakuna mfalme atakayeweza kuja kumpindua. Ndicho ambacho mfalme Nebukadneza aliweza kukidhania ama aliweza kukifanya kwa wakati ule, akijua ya kwamba ataweza kulinda ufalme wake. Lakini alichokifanya Nebukadneza alikuwa akitimiza unabii ambao utatokea katika Babeli ya pili ama Babeli ya mwisho, Babeli ya tatu ambayo ni Babeli ya mwisho inayopatikana katika kitabu cha Ufunuo sura ya 17 na Ufunuo sura ya 18, kama tutakavyoweza kwenda kuona hapo kilichojengwa katika hizo sura za kitabu cha Ufunuo. Sasa ni nini kilitokea? Nebukadneza ndiye aliyekuwa mfalme wa Babeli. Zingatia, Nebukadneza ndiye aliyekuwa mfalme wa Babeli ya pili, naye alitengeneza sanamu ambaye sanamu aliyotengeneza ni sanamu yake mwenyewe. Sanamu hiyo ilikuwa ikimrejelea yeye mwenyewe. Kila aliyeanguka kuisujudia sanamu alimaanisha kumsujudia Nebukadneza mwenyewe. Zingatia, sanamu ilikuwa ni ya Nebukadneza, alitengeneza ikiwa na mfano wa Nebukadneza. Maana yake sura ilikuwa ni ya Nebukadneza, kila kitu kilikuwa cha Nebukadneza, lakini tofauti ni kwamba alikuwepo Nebukadneza mwenyewe, lakini ilikuwepo sanamu ya Nebukadneza na alikuwepo Mungu wa Nebukadneza. Kwa hiyo kulikuwa na vitu vitatu vya muhimu na vya msingi vya kuzingatia. Mara nyingi tunaposoma kitabu cha Danieli huwa hatuzingatii vipengele hivi muhimu. Tunapita kuliangalia kama tukio ambalo lilikuwa lina ushindi kwa Daniel, kwa Meshaki, Abednego na Shadraka walivyoshinda katika tanuru la moto. Lakini kuna vitu vilivyosababisha Shadrach, Meshaki na Abednego wakaingia katika tanuru la moto. Na kilichosababisha wakaingia katika tanuru la moto ni suala la ibada. Na hili ndilo litakaloweza kusababisha watu wa Mungu siku za mwisho kuingia katika tanuru la moto, suala la ibada. Kwa hiyo watu wa Mungu siku za mwisho wataingia katika mateso, wataingia katika bahari ya moto, katika mateso, wataingia katika mateso. Maana yake watasimama na ibada ya kweli, ambayo ibada hiyo ya kweli itaweza kuwafanya wapitie kipindi kigumu cha dhiki kama walivyopitia ndugu hawa watatu. Kila aliyeanguka kusujudia sanamu alimsujudia Nebukadneza mwenyewe, na kwa kumsujudu Nebukadneza mwenyewe walimsujudia au kumtumikia Mungu wake mwenyewe. Hivyo kuisujudia sanamu ya Nebukadneza ilimaanisha kumsujudia Nebukadneza mwenyewe, na nyuma ya Nebukadneza alikuwako Mungu wa Nebukadneza. Kulikuwa na sanamu ya Nebukadneza, watu waliamulishwa, parapanda zilipigwa, mataifa, lugha na jamaa kuanguka mbele ya sanamu. Kwa hiyo kulikuwa na sanamu ambayo watu walianguka mbele yake, lakini nyuma ya sanamu alikuwepo Nebukadneza mwenyewe, ndiye aliyeabudiwa. Lakini nyuma ya Nebukadneza alikuwapo Mungu wa Nebukadneza. Kwa Kwa hiyo hiki ndicho kinachoonekana katika muktadha wa fungu hili ama andiko hili. Kuna vipengele vitatu vya muhimu sana, na vipengele hivi vitatu vya muhimu sana ndivyo vinavyoonekana katika kitabu cha Ufunuo sura ya 13. Hivi vitu vilivyowafanya watatu hawa watu wa Mungu watatu, Shadrach, Meshaki na Abednego kuingia katika tanuru la moto ni vitu vitatu. Moja ni kumwabudu Nebukadneza, mbili ni kusujudia sanamu ya Nebukadneza, tatu ni kumtumikia Mungu wa Nebukadneza. Zingatia katika Danieli sura ya 3 mstari wa 14, Nebukadneza anawalaumu na kuwashutumu Shadraka, Meshaki na Abednego, akawaambia kwamba ni kwa makusudi hata hamtumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyosimamisha. Kwa hiyo hapa kuna Nebukadneza na kuna sanamu na kuna Mungu, lakini wakati wanaambiwa kuisujudia sanamu katika Babeli hawakuambiwa kwamba wanasujudia miungu, lakini Nebukadneza anatoa siri hii kwa kina Shadrach, Meshach na Abednego, anawaambia hamtumikii Mungu wangu. Hii ilimaanisha nini? Hii ilimaanisha ya kwamba kitendo cha kusujudu sanamu ya Nebukadneza ilikuwa ni kumsujudia Mungu wa Nebukadneza, na ndicho kitakachotokea katika wakati wa mwisho. Wakati wa mwisho katika Ufunuo sura ya 13 kuna mnyama anayetajwa, kuna sanamu ya mnyama na kuna chapa ya mnyama. Zingatia, kuna sanamu ya mnyama na kuna mnyama na kuna chapa ya mnyama. Hapa kuna mnyama ambaye ni Nebukadneza ama Nebukadneza mfalme, lakini kuna sanamu ya mnyama ambayo ni sanamu ya Nebukadneza, lakini kuna Mungu wa Nebukadneza. Tofauti ni kwamba lugha iliyotumika katika kitabu cha Ufunuo sura ya 13 tutakavyoona huko, imetumika neno chapa ya mnyama ambalo ni jina la yule mnyama, na tumeshajifunza kwa baadhi ya masomo kama somo ambalo unaweza kuangalia hapo, somo linaitwa Muhuri wa Mungu na Chapa ya Mnyama. Katika part 2 linasema chapa ya mnyama 666 ni Utatu Mtakatifu. Utaweza kuona hapo ni nini kinachozungumzwa. Huku limetumika neno chapa ya mnyama ama jina la mnyama ikimaanisha Mungu wa mnyama. Lakini pia huku ametumia neno Mungu direct, lakini huku ametumia neno chapa ya mnyama. Tutaweza kuona maana yake katika vipengele vinavyofuata hapo mbele. Kwa hiyo hii ni pointi ya msingi ya kuzingatia. Katika Babeli ya mfalme Nebukadneza kulikuwa na ibada. Mzizi mkubwa katika wakati wa mfalme Nebukadneza kulikuwa na ibada. Na ibada hiyo ilikuwa katika vipengele vitatu. Kipengele cha kwanza alikuwa ni Nebukadneza mwenyewe mfalme aliyetoa kauli ama aliyetoa shinikizo watu watengeneze sanamu. Na mfalme huyu ilipoinua sanamu, watu walishinikizwa kuiabudu sanamu. Na kwa tendo la kuiabudu sanamu ama kuisujudia, ilikuwa ni kutoa heshima kwa Mungu wa mfalme Nebukadneza. Na hiki ndicho kitakachoweza kutokea katika nyakati za mwisho tunazoziendea. Kile kilichotokea katika Babeli ya mfalme Nebukadneza ndicho kinachokwenda kutokea katika Babeli ya leo ama Babeli ya sasa au Babeli ya siku za mwisho ambayo ni Roma. Sasa tutaingia moja kwa moja katika kitabu cha Ufunuo sura ya 13, kwa sababu tumekwisha kuona mzizi mkubwa wa kitabu cha Ufunuo, kitabu cha Danieli sura ya 3 na mstari wa kwanza hadi wa 14, ya kwamba mzizi mkubwa ulikuwa unahusu ama ulikuwa unazungumza suala la ibada. Ibada ndicho kilikuwa kiini cha uwanda wa Dura. Kile kilichotokea katika uwanda wa Dura, zingatia, kilichotokea katika uwanda wa Dura ilikuwa ni ibada. Suala la ibada ndilo lilikuwa kipengele cha muhimu na cha msingi katika uwanda wa Dura, ambapo Nebukadneza mfalme aliweza kuisimamisha sanamu. Na anaposimamisha sanamu, kusudi kubwa ambalo linaonyeshwa ilikuwa ni kuabudu sanamu, na kwa kuabudu sanamu ilikuwa ni kutoa heshima kwa Mungu wa mfalme Nebukadneza. Kwa hiyo vipengele vitatu hivyo ambavyo tunapaswa kuvizingatia tunapoendelea na kipindi hiki ama na somo hili la siku hii ya leo. Sasa twende moja kwa moja katika kitabu cha Ufunuo sura yake ni ya 13. Tutaangalia vipengele vinavyoweza kufanana ama kulingana ili tuweze kuelewa hasa ni nini ambacho wakati wa mwisho kitaweza kusimama kwa watu wa Mungu. Maana zimekuwepo nadharia nyingi ambazo zinaweza kusababisha kupoteza mantiki au maana halisi ya unabii ambao umejengwa katika maandiko matakatifu. Hapa tunaangalia ibada katika Babeli. Sasa kitabu cha Ufunuo sura ya 13 mstari wake ni wa 16 hadi 18. Biblia inasema hivi: naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa na matajiri kwa maskini na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao, tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Hapa ndipo penye hekima, yeye aliye na akili na aihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666. Hapa tunapewa vipengele vitatu. Tunapewa kipengele cha kwanza ni mnyama. Moja ni mnyama, na huyo mnyama awafanya wote wadogo kwa wakubwa na matajiri kwa maskini na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume. Lakini hapa ukianza mstari wake ni wa 15. Mstari wa 15 anasema akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote waisujudu sanamu ya mnyama, wasiosujudu sanamu ya mnyama wauawe. Ukianza mstari wa kwanza anaonyeshwa mnyama. Mnyama anayezungumzwa hapa ni ufalume wa Roma ama ufalume wa Rumi ya kipagani iliyoweza kuinuka kama system ya utawala ambayo iliweza kutokea katika nyakati zilizopita, vipindi vilivyopita, ufalume wa Roma. Sasa ufalume wa Roma unapoinuka, tunaonyeshwa ya kwamba baadaye inakuwepo sanamu ya mnyama. Sanamu ya mnyama maana yake ni sanamu ya Roma. Na baada ya kuonyesha sanamu ya Roma, na wale Biblia inatuambia wasioisujudia hii sanamu, wasioikubali sanamu hii wauawe. Lakini bado tunaonyesha jambo jingine la tatu. Jambo jingine la tatu linaloonekana ni chapa ya mnyama. Watu wapokee chapa ya mnyama, na yeye asiyekubali chapa ya mnyama hataweza kuuza, hataweza kununua mpaka awe na chapa hiyo. Hicho ndicho kilichotokea katika Babeli ya mfalme Nebukadneza. Filimbi zilipigwa, zomali zilipigwa, zeze, tarumbeta zilipigwa. Kila mtu alipaswa kusujudia sanamu. Na tageti kubwa ya wana wa Dura, tusisahau, ilikuwa ni ibada kwa Mungu wa Nebukadneza. Hiyo ndio ilikuwa target kubwa. Na target kubwa wakati wa mwisho, wakati wa mnyama huyu ambaye ni Roma, target yake kubwa ni Mungu wake. Hiyo ndio target kubwa. Kuna baadhi ya vipengele vya mafumbo ya kitabu cha Ufunuo ambayo yanachanganya watu, lakini pale utakapoelewa mzizi mkubwa wa kitabu cha Ufunuo unalenga ama unafundisha juu ya ibada, mafumbo hayawezi kukusumbua, kwa maana chapa ya mnyama inayozungumzwa ni Mungu wa mnyama ama ni Mungu anayeabudiwa na mnyama. Lakini pia mnyama anayezungumzwa ni ufalme wa Roma, ama kwa sasa ni system iliyo katika mfumo wa kanisa. Kitabu cha Ufunuo sura ya 17 ndicho kimefafanua vizuri na kueleza kwa upana zaidi habari za mnyama huyu. Maana katika sura ya 13, ya kitabu cha Ufunuo tunaonyeshwa mnyama, na tunapoonyeshwa mnyama hatufafanuliwi kwa undani ama kwa upana zaidi. Lakini Ufunuo sura ya 17 ndiyo inayoeleza maana halisi ya kile kilichoelezwa katika Ufunuo sura ya 13 kwa upana. Maana hapo ndipo tunaona mwanamke ameketi juu ya huyu mnyama. Maana yake baada ya muda fulani liliweza kutokea kanisa kutoka katika ufalme wa Rumi ya kipagani, ama Rumi iliweza kutawala dunia yote. Katika Rumi liliweza kutokea kanisa ama mwanamke. Maana mwanamke katika Biblia huwakilisha kanisa. Mwanamke katika unabii huwakilisha kanisa. Kwa hiyo katika ufalme wa Roma ya kipagani iliweza kuinuka dini ama iliweza kuinuka kanisa, na kanisa hilo ni kanisa la Kirumi, liliweza kuinuka kutoka katika ufalme wa Rumi.
Ndicho kinachoonekana katika Ufunuo sura yake ni ya 17. Ibada katika Babeli. Ufunuo sura ya 17 mstari wake ni wa kwanza hadi mstari wa 5. Biblia inasema, akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vile vitasa saba akanena nami akisema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, na wakao katika nchi wamelevywa kwa mvinyo wa uasherati wake. Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa saba na pembe 10. Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake. Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la asili, Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Taswira inaonyeshwa kwa upana zaidi katika kitabu cha Ufunuo sura yake ni ya 17. Taswira inayoonekana katika Ufunuo sura ya 17 ni taswira inayoonyesha mnyama akiwa amekaliwa na mwanamke. Na kama nilivyotangulia kusema, mwanamke katika unabii huwakilisha kanisa. Na kwa kuwa mwanamke huwakilisha kanisa, tunaonyeshwa ya kwamba ufalme huu wa nne ambao ulitabiriwa katika sura ya Danieli sura ya 7 mstari wa 7 mstari wa 25, ambao ufalme huu wa nne utakaosimama katika nyakati za mwisho, kwamba kutoka katika ufalme huu wa Roma litatokea kanisa, na kanisa hilo litakuwa juu ya ufalme, litakuwa juu ya mamlaka, litakuwa juu ya tawala zote za dunia. Maana yake litakuwa limekalia ufalme. Kwa hiyo ufalme wa Roma ulizalisha kanisa. Kanisa lilizaliwa kutoka katika ufalme. Na hapa Mungu wetu alivyo mwaminifu anatuonyesha udanganyifu wa shetani wa ibada ambao anautumia nyakati hizi za mwisho ili kuwadanganya na kuwalaghai hata walioteuliwa wa Mungu apate kuwaangusha. Hapa Mungu anatuonyesha system yote ya udanganyifu jinsi ilivyokaa, ili hata mmoja wetu asiweze kupotezwa na kudanganywa na udanganyifu wa ibada unaoendelea duniani. Kwa tunaonyeshwa mfumo mzima wa Babeli, mfumo mzima wa Babeli. Kwanza ni ufalme, na baada ya ufalme inatokea kanisa katika ufalme, na kanisa hilo ndilo limebeba jina. Kumbuka huku katika Ufunuo sura ya 13 tumeonyeshwa mnyama akiwa na jina, ana jina na hesabu ya jina lake. Lakini Ufunuo sura ya 17 ndipo tunaonyeshwa jina hilo limeandikwa katika kipaji cha uso wake na linasomeka ni Babeli Mkuu, na jina hilo ni jina la fumbo. Ukisoma katika Biblia King James Version ama Biblia Kiswahili cha kisasa ama Habari Njema, inaeleza inasema alikuwa na jina la fumbo, jina la fumbo. Sasa jina la fumbo linamaanisha nini? Kwanza kabisa hapa kuna vipengele vya muhimu vya kuzingatia ambavyo vimezungumzwa na katika somo lililoweza kupita tuliweza kuvichambua vipengele hivyo muhimu, ikiwa ni kipengele cha uasherati, ukahaba na uzinzi. Tukapata ya kwamba ukahaba, uzinzi na uasherati unamaanisha ibada kwa miungu mingine, ibada kwa Mungu mwingine. Kwa hiyo katika Babeli ya Nebukadneza alikuwako Mungu wa Nebukadneza ambaye ndiye alikuwa kiini cha ibada iliyoweza kutokea katika wana wa Dura. Na hapa tunaonyeshwa katika Ufunuo sura ya 17 Babeli hii nyingine, Babeli ya pili ambayo tunaonyeshwa Babeli hii nayo ina ibada, nayo ina Mungu, maana tumeonyeshwa uzinzi, ukahaba na uasherati unaofanywa na kanisa hili la Roma ama kanisa la Rumi. Uzinzi, ukahaba, uasherati. Na uzinzi, ukahaba na uasherati unamaanisha nini katika kitabu cha maana hapa katika Ufunuo sura ya 17 kuna mambo yametajwa. Moja ni machukizo. Hilo ni la kwanza, tusiweze kulisahau. Jambo la kwanza ni machukizo. Machukizo katika Biblia huwakilisha ibada kwa miungu mingine.
Lakini mbili ni uasherati. Uasherati nao huwakilisha ibada kwa miungu mingine. Lakini tatu ni ukahaba. Ukahaba katika Biblia huwakilisha ibada kwa miungu mingine. Kwa kinachozungumzwa katika Ufunuo sura ya 17 ni kanisa ama ni mamlaka ama mfumo unaoonyeshwa ya kwamba ni Babeli. Yaani katika Babeli ya mwisho kuna ibada, kuna Mungu anayeabudiwa, ambaye Mungu huyu amelifanya kanisa hili lionekane kuwa limezini ama limefanya ukahaba. Maana yake Mungu anayezungumzwa hapa katika mfumo huu ni Mungu mwingine asiye wa Biblia, yaani Mungu ambaye si wa Biblia, Mungu ambaye si wa kweli. Tafsiri ya ukahaba, taanza na tafsiri ya uasherati. Tafsiri ya uasherati inapatikana katika kitabu cha Waamuzi, kitabu cha Waamuzi sura ya pili. Kitabu cha Waamuzi sura ya pili mstari wake ni wa 17. Waamuzi sura ya pili mstari wa 17, Biblia inasema, lakini hawakuwasikiliza hao waamuzi. Lakini hawakuwasikiliza hao waamuzi wao, maana walifanya uasherati kwa kuifuata miungu mingine, wakajiinamisha mbele yao, wakageuka upesi na kuiacha njia ile walioiendea baba zao, waliozitii amri za Bwana, bali wao hawakufanya hivyo. Kwa hiyo hapa tunaona walifanya uasherati kwa kuiandama miungu mingine. Hiyo ni tafsiri ya uasherati. Lakini pia tafsiri ya ukahaba. Tafsiri ya ukahaba katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura yake ni ya 31 mstari wa 16. Biblia inasema, Bwana akamwambia Musa, angalia wewe utalala na baba zako, na watu hawa wataondoka, wataifuata kwa ukahaba miungu ya kigeni ya nchi waiendeayo kuwa kati yao, nao wataniacha mimi na kulivunja agano langu nililolifanya nao. Hapa tunapata tafsiri ya ukahaba. Ukahaba ni kuifuata miungu mingine. Tafsiri ya ukahaba ndiyo maana halisi kinachozungumzwa. Kwa hiyo katika Ufunuo sura ya 17 pamezungumzwa ukahaba, pamezungumzwa uasherati, lakini pamezungumzwa machukizo. Machukizo nayo ni ibada kwa miungu mingine. Kitabu cha Ezekieli sura yake ni ya 20 na mstari ni wa 30. Kitabu cha Ezekieli sura ya 20 mstari wa 30, Biblia takatifu inasema, basi uambie nyumba ya Israeli, Bwana Mungu asema hivi, je, mnajitia unajisi kwa kuzifuata njia za baba zenu? Mnakwenda kufanya uasherati kwa kuyafuata machukizo yao? Mnafanya uasherati kwa kuyafuata machukizo yao? Machukizo katika tafsiri ya Biblia ni miungu. Yapo maandiko mengi yanayoeleza juu ya maana halisi ya machukizo. Ukiangalia katika somo tulioweza kujifunza kipindi cha nyuma hapo, inaitwa kusimamishwa kwa chukizo la uharibifu. Utaweza kuona hapo tuliweza kueleza maana ya chukizo ni nini. Chukizo katika Biblia huwakilisha ibada kwa miungu. Kwa hiyo kile kilichojengwa, Mungu anachokizungumza katika Ufunuo sura ya 17, Mungu anachokizungumza anatuonyesha jambo hili lifuatalo, ya kwamba anatuonyesha kanisa la Rumi, ambalo kanisa hili la Rumi limebeba ibada ya Mungu wa Babeli. Maana Biblia inasema Babeli mkuu, ana jina la fumbo, Babeli mkuu. Anatuonyesha limebeba ibada ya Mungu wa Babeli, ibada ya fumbo. Na ibada hii ni ibada ambayo imefanya kanisa hili kuwa ama kuitwa mwasherati, mzinzi, kahaba. Na zaidi sana ana watoto wake ambao ni makahaba. Kwa nini wanaitwa makahaba? Wanaitwa makahaba kwa sababu wamemkubali Mungu wake. Na watoto hawa wanaozungumzwa ni makanisa yote yanayoamini juu ya Mungu ama yanayokubali imani ya Mungu huyu. Sasa katika Ufunuo sura ya 13 tumeona vitu vipengele vitatu vimetajwa. Kipengele cha kwanza ni ufalume. Ufalume huu uliotajwa ni ufalume wa Roma ama ufalume wa Rumi.
Hiyo ni moja. Lakini jambo la pili kilichotajwa ni sanamu ya mnyama. Sanamu ya mnyama ni muungano wa makanisa, yani WCC. WCC, World Council of Churches, ni baraza la kiulimwengu la makanisa, baraza la kiulimwengu wa makanisa ndicho kinachozungumzwa hapa. Kwa hiyo hapa kuna sanamu ya mnyama, lakini kuna mnyama ambaye ni Rumi, lakini kuna mungu wa mnyama ambayo ni chapa ya mnyama.
Sasa tuzingatie ya kwamba sanamu ya mnyama ni mfano halisi wa mnyama. Kwa mfano, katika uwanda wa Dura kama tulivyoweza kuona, sanamu ya mfalme Nebukadneza ilikuwa ikimwakilisha mfalme Nebukadneza yeye mwenyewe pamoja na mamlaka yake, yani ufalme wake. Na ndivyo ilivyo katika sanamu ya mnyama katika Ufunuo sura ya 13, muktadha wa Ufunuo sura ya 13 na Ufunuo sura ya 17. Kinachojengwa hapo, sanamu ya mnyama ni mfano wa mnyama mwenyewe, ambao mnyama tuliweza kupata ni mamlaka ya Roma. Kwa sanamu ya mnyama ni mfano wa mamlaka ya mnyama, na mfano huu kama nilivyotangulia kusema ni muungano wa makanisa, yani WCC. Kwa sababu gani? Kwa sababu lengo kubwa la WCC, yani World Council of Churches, muungano wa makanisa kiulimwengu ama umoja wa makanisa kiulimwengu. Muungano huu wa makanisa lengo lake na kusudi lake kuu, soma kitabu cha Ekumene, kitabu cha Ekumene ambacho kinaeleza malengo na mipango na jinsi ambavyo Ekumene imeanza ama umoja huu umeanza. Lengo kubwa la umoja huu ni hili ya kwamba kanisa moja sharti litokee. Kanisa moja sharti litokee. Na ni kanisa gani hili? Kanisa hili linalozungumzwa sharti litokee moja ni kanisa Katoliki, ambalo ndilo lilikuwa kanisa inavyoaminika katika dhama zile ya kwamba ndilo kanisa kama wanavyosema wao kanisa la kwanza. Kwa hiyo ndilo kanisa ambalo litasimama hata milele. Kwa hiyo watu wote inabidi wajiunge na kanisa hilo. Kwa hiyo Waprotestanti wanatafutwa ili waingie katika mfumo wa kanisa, ijapokuwa hawaendi katika mahekalu ya kanisa Katoliki, ijapokuwa hawasemi sisi ni Wakatoliki, lakini wanakuwa wamejiunga ama wametengeneza kanisa Katoliki lenyewe kwa mafundisho na kwa kile wanachokiamini na kukifundisha. Kwa hiyo hii ndiyo sanamu halisi ya mnyama. Kwa sanamu ni mfano wa kitu halisi. Ni mfano wa kitu halisi. Kwa kuna kitu halisi ambacho ni mnyama, yani Roma, lakini kuna sanamu ambayo inatoa taswira ama inaonyesha taswira ya mnyama halisi, yani Roma. Kwa hiyo WCC kazi yake ni kuliandaa kanisa moja kiulimwengu litokee, na kanisa hilo ni kurudisha kanisa Katoliki ambalo limeshapotea. Hiyo ndio lengo kuu la WCC ama ecumenism ndiyo kazi yake kubwa. Kwa hiyo hapa utaona katika Ufunuo sura ya 13 na Danieli sura ya 3 kuna mambo matatu yanayojitokeza ambayo hatupaswi kuyapuuza tunavyojifunza. Somo letu linasema ibada katika Babeli. Katika Babeli ya kwanza kulikuwa na ibada iliyokuwa imejificha, yani ibada ya fumbo. Ibada hii iliyokuwa imejificha, Nebukadneza anatengeneza sanamu, lakini pia alikuwapo Nebukadneza mwenyewe halisi, na kulikuwa na sanamu ya Nebukadneza, lakini kulikuwa na mungu wa Nebukadneza ambaye alikuwa amejificha nyuma ya ibada hiyo. Na ndicho kinachoonekana katika sura ya 17. Mungu anatuonyesha katika sura ya 17 ya kitabu cha Ufunuo ya kwamba mwanamke anaonekana naye alikuwa na jina la fumbo. Alikuwa na jina la fumbo katika kipaji cha uso wake, Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Kwa hiyo kuna mfumo wa ibada ambayo ni ya fumbo ambao umejificha katika mfumo huu wa Babeli ya leo ambayo ni Romani Katoliki kama tunavyoiona katika muktadha halisi wa kanisa ama mwanamke huyu aliyeketi juu ya mnyama mwekundu sana. Ndiyo tunachokiona. Kwa hiyo kuna matukio matatu, kuna vitu vitatu ambavyo hatupaswi kuvimisi.
Katika Babeli ya Nebukadneza, narudia kipengele hiki, Babeli ya Nebukadneza kulikuwa na Nebukadneza mwenyewe, lakini kulikuwa na sanamu ya Nebukadneza, lakini kulikuwa na mungu wa Nebukadneza. Lakini tunaporudi katika muktadha ama mtazamo wa Ufunuo sura ya 13, tunapata kuna mnyama, lakini tunapata kuna sanamu ya mnyama, lakini tunapata kuna chapa ya mnyama au jina la mnyama au hesabu ya jina lake 666. Sasa ufafanuzi wa kitabu cha Ufunuo sura ya 13 kama nilivyotangulia kusema umefafanuliwa zaidi katika kitabu cha Ufunuo sura ya 17. Kwa maana katika sura ya 13 hatukuonyeshwa kanisa lililoweza kuonekana, lakini tulionyeshwa tu mnyama ametokea na sanamu ikaonekana na kuna chapa ambayo watu watalazimika kuipokea. Lakini sura ya 17 ndipo tunaona kumbe katika mnyama huyo kuna kitu kingine kilizaliwa ambacho ni kanisa, na kanisa hilo limebeba jina la fumbo. Hii inamaanisha nini? Jina hii inamaanisha nini? Na kama nilivyotangulia kusema, katika tukielewa hapa tu kipengele hiki, tutaelewa ni nini hasa kinachozungumzwa katika Ufunuo sura ya 13. Tukielewa ya kwamba katika Babeli ya mfalme Nebukadneza kulikuwa na ibada ya Mungu, kulikuwa na sanamu na kulikuwa na Nebukadneza, ni rahisi sana kuelewa katika Babeli ya leo kuna mnyama na kuna sanamu na kuna Mungu. Kwa hiyo hapa anapotumia jina la mnyama anamaanisha Mungu wa mnyama. Kama vile katika Babeli ya Nebukadneza kulikuwa na Mungu wa Nebukadneza, kuna sanamu ya Nebukadneza na kuna Nebukadneza mwenyewe. Ndivyo katika Ufunuo sura ya 13 kuna mnyama mwenyewe ambaye ni Roma, kuna sanamu ya mnyama ambayo ni WCC na kuna mungu wa mnyama ambao ni jina la mnyama, yani 666, yani mungu wa mnyama. Ni nini hasa ninachojaribu kukimaanisha hapa? Katika kitabu cha Ufunuo kuna vipengele viwili ambavyo vimetajwa. Kuna makundi mawili muhimu. Kundi la kwanza ni watu 144,000, yani wateule wa Mungu ambao watatangaza habari za Mungu katika nyakati za mwisho. Hawa watu 144,000 ndio waliobeba muhuri wa Mungu, zingatia. Lakini mnyama ndiye amebeba chapa. Kwa hiyo kuna muhuri wa Mungu na kuna chapa ya mnyama. Kwa hiyo watu 144,000 ndio wamebeba muhuri wa Mungu. Sasa muhuri wa Mungu waliobeba tunaangalia katika muktadha wa Biblia ili tuelewe kipengele hiki. Tutaweza kutazama hapo kwa uharaka katika kitabu cha Ufunuo sura ya 7. Kwanza tuone muhuri wa Mungu kama ulivyoelezwa katika kitabu cha Ufunuo. Muhuri wa Mungu ni nini? Maana tutakapoelewa muhuri wa Mungu ni nini, ndipo itakuwa rahisi kwetu kuweza kuelewa chapa hii ya mnyama ni nini ama inawakilisha nini. Somo hili ni muhimu sana, linatufafanulia na kutueleza uhalisia wa kile ambacho kinaenda kutokea katika nyakati hizi za mwisho. Ni nini hasa kinaenda kutokea? Maana kuna alama za unabii ambazo zimekuwa zikileta mkanganyiko kwa watu wengi, lakini tuzingatie tukio lililotokea katika uwanda wa Dura, tukio lililotokea katika Nebukadneza, katika Babeli ya Nebukadneza, ndilo kiini kile kile, tukio lile lile, mambo yale yale yanaenda kujitokeza katika wakati wa mwisho, katika siku hizi za mwisho. Ufunuo sura ya 7, kitabu cha Ufunuo sura ya 7 na mstari wake, taanza na mstari wa pili. Biblia Takatifu inasema, nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua, mwenye muhuri wa Mungu aliye hai, akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne waliopewa kuizuru nchi na bahari, akisema, msizuru nchi wala bahari wala mti wala miti, hata utakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao. Kwa hiyo muhuri wa Mungu unawekwa katika vipaji vya nyuso zao. Sasa ni watu gani waliowekwa muhuri wa Mungu? Mstari wa 4, nikasikia hesabu yao waliotiwa muhuri katika kila kabila ya Waisraeli watu 144,000. Kwa hiyo waliotiwa muhuri kwa mujibu wa Biblia, kwa mujibu wa andiko, ni watu 144,000 wamewekwa muhuri ama wametiwa muhuri katika vipaji vya nyuso zao. Nini inamaanisha? Sura ya 14, Ufunuo sura ya 14 mstari wa kwanza, Biblia inasema, kisha nikaona natazama, Huyo mwana kondoo amesimama juu ya mlima Sayuni na watu 144,000 pamoja naye. Kumbuka ni wale ambao tumeona kule, watu 144,000 pamoja naye, wenye jina lake na jina la Baba yake limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao. Kwa hiyo jina la mwana kondoo na jina la Baba yake limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao. Huu ndio muhuri wa Mungu halisi. Kwa hiyo muhuri wa Mungu kwa mujibu wa Biblia ni jina la mwana kondoo na jina la Baba yake. Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha ya kwamba watu 144,000 wana utambuzi ama wana ufahamu. Kwa maana kipaji cha uso kinawakilisha ufahamu au utambuzi au ujuzi. Utambuzi ndiyo maana ya kipaji cha uso. Kwa katika kipaji cha uso cha watu 144,000, katika ufahamu, katika utambuzi, katika akili yao wanafahamu mamlaka, wanaifahamu mamlaka, wanamfahamu Mungu mmoja wa pekee wa kweli aliye Baba wa mwana kondoo Yesu Kristo. Maana yake wana jina la Mungu, yani wana mamlaka ya Mungu, wanaitambua mamlaka ya mwana kondoo na mamlaka ya Baba yake. Wanafahamu kuna Mungu mmoja, wana imani ya Mungu mmoja wa pekee aliye Baba, na wanafahamu wa imani ya Mungu mmoja aliye Baba, na wanafahamu wa mwana wa Mungu Yesu Kristo. Hii ndiyo maana ya jina kuandikwa katika kipaji cha uso. Kwa hiyo jina lililoandikwa katika watu 144,000 linawakilisha ufahamu juu ya ibada wanayoiabudu. Inawakilisha ibada gani wanaoitambua. 144,000 ibada yao wanamtolea Mungu Baba na mwana wake Yesu Kristo. Kwa hiyo tunapokuja katika muktadha wa muhuri wa Mungu, tunapata kuna jina pia, jina la 144,000. Jina la hawa 144,000 ni jina la Baba na la mwana kondoo. Ndilo jina lililoandikwa katika kipaji cha uso, yaani imani kwa mwana kondoo na imani kwa Baba yake, ndiyo maana yake halisi. Maana katika kitabu cha Ufunuo cha Yohana Injili katika Yohana sura ya 17 na mstari wake ni wa 3, Biblia Takatifu inasema, na uzima wa milele ndiyo huu, na uzima wa milele ndiyo huu, wakujue wewe, wakufahamu, wakutambue, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Huo ndio uzima milele, na huu ndio muhuri wa Mungu, ufahamu juu ya Mungu wa kweli wa pekee, kipaji cha uso. Kwa hiyo katika kipaji cha uso inamaanisha utambuzi ama ufahamu. Watu 144,000 ni wale wanaomfahamu Mungu mmoja wa pekee wa kweli na Yesu Kristo mwana wake ama Bwana wetu Yesu Kristo. Hao watu ndio wametiwa muhuri katika kipaji cha uso ama nyuso zao. Sasa kinyume cha muhuri wa Mungu ni chapa ya mnyama. Kwa katika chapa ya mnyama napo tunaambiwa chapa ya mnyama ni jina la mnyama. Vile vile kama tulivyoona katika 144,000 ni jina la mwana kondoo na jina la baba yake. Lakini huku tunaambiwa ni jina la yule mnyama au hesabu ya jina lake, yani 666. Sitarudia kulifafanua zaidi hili katika ukiangalia katika video tuliyoweza kuonyesha hapo inaitwa chapa ya mnyama ni Utatu Mtakatifu ama 666 ni Utatu Mtakatifu. Utaweza kuona hapo kuna video katika channel yetu ya Sauti ya Mwisho wa Ulimwengu, ipo video hapo, utaweza kuona imeeleza zaidi nini maana yake, nini maana ya 666, na hapo utapata uelewa zaidi ama utaongezea hiki tunachoweza kujifunza hapa. Kwa hiyo sasa kile kitu ambacho kinajitokeza hapa ama tunachokiona hapa, jina la mnyama yule ni Mungu, pia linamaanisha ni Mungu wa mnyama huyo. Ndiyo maana sasa katika kitabu cha Ufunuo sura ya 17 ndicho kinakuja kufafanua kwa upana zaidi. Maana katika Ufunuo sura ya 17 ndipo tunaona ya kwamba lile jina la mnyama limeandikwa katika kipaji cha uso wa mnyama, yani mwanamke. Ndiyo maana yake halisi. Kwa hiyo kipaji cha uso katika watu 144,000 wamebeba imani ya Mungu mmoja pekee wa kweli na mwanake Yesu Kristo. Lakini katika kipaji cha uso Cha kanisa, kipaji cha uso cha mwanamke kahaba anayetajwa, yaani mwanamke aliyebeba ibada ya miungu, kama tulivyoona tafsiri ya ukahaba, ya uzinzi, ya uasherati. Hiki tunachokizungumza hapa katika Ufunuo sura ya 17, mzizi wake mkubwa kinachoonyeshwa hapa ni ibada, ni mfumo wa ibada ya uongo. Anaonyeshwa mwanamke huyu. Kusudi kubwa la Mungu kutuonyesha habari za mwanamke huyu lilikuwa ni kutufunulia habari ya ibada inayoendelea katika kanisa hili tunayoiona hapa, ibada inayoendelea hapa. Ndiyo maana Mungu anatumia uasherati, anatumia uzinzi, anatumia ukahaba. Maana tafsiri ya ukahaba katika Biblia tulipaswa kufahamu ya kwamba ni ibada kwa miungu mingine. Kwa tunaona huyu mwanamke hapa amebeba jina la fumbo katika kipaji cha uso, yaani maana yake amebeba ibada ya fumbo katika ufahamu wake. Maana yake kanisa linaamini katika Mungu fumbo, na fumbo hilo asili yake ni Babeli. Asili ya fumbo hilo ni Babeli. Ndicho kinachojitokeza hapa. Mungu anataja ama anatumia neno Babeli hapa ili kutuonyesha chanzo halisi cha ibada iliyopo katika mfumo wa kanisa Katoliki. Ni ibada iliyotokana na Babeli, ni ibada iliyotoka Babeli. Ndicho kinachojitokeza hapa. Kwa hiyo hapa ana jina la fumbo, zingatia. Lakini 144,000 hawana jina la fumbo. Jina lao liko wazi, imani yao iko wazi, ni imani kwa mwana kondoo na imani kwa Mungu mmoja wa pekee aliye Baba, yani Baba wa mwana kondoo Yesu Kristo. Lakini huku katika mamlaka ya Roma ni kwamba kuna jina la fumbo, yani kuna Mungu wa fumbo. Hiyo ndiyo maana yake halisi. Kwa hiyo Babeli ya leo nayo imebeba fumbo, yani ibada ya fumbo, kama Babeli ya Nebukadneza ilivyokuwa imebeba ibada kwa njia ya fumbo. Kwa hiyo watu wangekuja kuabudu katika sanamu, lakini kumbe kwa kuabudu sanamu wangeabudu Mungu wa Nebukadneza. Ndicho kilichopo katika Babeli ya leo, imebeba fumbo, yani Mungu aliye fumbo, Babeli mkuu, mama wa makahaba. Ndicho kinachojitokeza hapa. Kwa hiyo ndugu mpendwa, pointi hizi muhimu sana za kuzingatia, wala sio za kuzipuuza, ni kwamba kinachozungumzwa katika Ufunuo sura ya 17 tunaonyeshwa mfumo wa ibada ya Babeli ya leo, mfumo wa ibada ya Babeli ya leo. Na kipengele cha muhimu cha kuzingatia, tunaonyeshwa ibada hii inapitia kikombe, inaenea kwa njia ya kikombe cha dhahabu ambacho kinaonekana mkononi mwa huyo mwanamke kahaba. Kikombe hiki cha dhahabu kimejawa na mvinyo wa mafundisho, kimejawa na mvinyo wa uasherati. Mvinyo wa uasherati maana yake nini? Mvinyo ama mafundisho ya uasherati. Uasherati ni nini? Uasherati tumepata kuona kwa mujibu wa Biblia ni ibada kwa miungu mingine. Kwa hiyo mwanamke huyu kahaba ama kanisa hili limebeba mafundisho kuhusu Mungu mwingine asiye Mungu wa kweli. Limebeba mafundisho ya Mungu ambaye limezini naye. Ni mafundisho gani? Tutaona kanisa hili linaabudu Mungu gani, ili tuyaone mafundisho hayo ya Mungu huyo ambayo yameenea kwa ulimwengu wote na yamelevya mataifa yote na wakuu wa nchi wamekunywa na kulewa. Tutaweza kuona hapo mbele kidogo. Kwa hiyo hiki kikombe cha dhahabu mkononi kinawakilisha mafundisho. Mafundisho haya yanaonekana kuwa ni ya thamani sana. Watu wakiangalia ni kikombe cha mafundisho, wakiangalia mafundisho ya kanisa Katoliki ni mafundisho mazuri na matakatifu na yenye kutukuzwa na yenye kuinuliwa katika kiwango ambacho sio cha kawaida. Kwa watu wanapoangalia mafundisho haya wanaona kwamba ni mafundisho ambayo ni kweli yamejikita na mafundisho ambayo ni ya thamani kiasi cha kufananishwa na Dhahabu safi. Lakini siri iliyopo katika kikombe hicho cha mafundisho ambacho kwa nje kinaonekana ni dhahabu, lakini kwa ndani ni machafu ya uasherati. Kumbe mafundisho hayo yanaonekana ni mazuri na ya thamani, ndani yake kuna uchafu, ndani yake kuna ibada ya miungu mingine, ndani yake kuna ibada ya uongo, kuna ibada ya Mungu mwingine ndani ya mafundisho ya Kanisa Katoliki. Ndicho kinachoonekana hapa ama kinachojitokeza katika Ufunuo sura ya 17. Kwa kitabu cha Ufunuo sura ya 17 tunapokisoma wapendwa, tufahamu mzizi wake mkubwa kinafunua ibada ya Roma ya uongo ama ibada ya Mungu wa Roma ambayo si ibada ya kweli ya Biblia. Sio ibada ya kweli ya Biblia. Sasa tunarejea. Sasa Roma inaabudu Mungu gani? Mungu gani anayeabudiwa katika Roma? Nitaanza kusoma katika kitabu kinachoitwa Catechism. Catechism ni kitabu cha Kanisa Katoliki. Catechism katika peji ya 67 na 68. Roma ama mwanamke huyu, maana tumeona ana jina la fumbo. Sasa fumbo hilo ni lipi? Tunataka kuliona hili fumbo ni fumbo gani? Ni fumbo gani? Ni fumbo gani ambalo lipo katika kipaji cha uso, na asili ya fumbo hili ni Babeli. Tutaweza kuona. Na fumbo hilo wamelipokea watoto wa kahaba. Katekisimu peji ya 67, Katekisimu ya Athanasian Creed peji ya 67 na 68 anasema hii ndiyo imani ya Kanisa Katoliki. This is Catholic faith. Hii ndiyo imani ya Kanisa Katoliki. Tunaabudu Mungu mmoja katika utatu na utatu katika mmoja, bila kuchanganya wala kuzitenganisha. Lakini uungu wa Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ni mmoja na utukufu wao ni wa milele. Yaani zote ni za milele. Kwamba imani ya Kanisa Katoliki tunaabudu Mungu mmoja katika utatu. Huyu ndiye Mungu wa Kanisa Katoliki. Sasa tumeambiwa kwa mujibu wa Biblia Mungu huyo ni fumbo. Mungu huyo ni fumbo. Je, Mungu huyo ni fumbo? Ni kweli Mungu huyo ni fumbo? Utatu Mtakatifu ni fumbo ama sio fumbo? Katekisimu katika ukurasa wa 234. 234 ndiyo inatupa jibu. 234 Katekisimu ya Kanisa Katoliki inasema fumbo la Utatu Mtakatifu, fumbo la Utatu Mtakatifu, the mystery of the Trinity. Kumbuka katika Ufunuo sura ya 17 unavyoweza kuona hapo. Tazama kwa makini hapo katika skrini. Ufunuo sura ya 17 tumeonyeshwa mwanamke huyu ana jina la fumbo, a mystery name, Babylon, a mystery name. Lakini hapa tunaambiwa fumbo la Kanisa Katoliki, the mystery of the Roman Catholic Church, fumbo la Utatu Mtakatifu, the mystery of the Trinity, the mystery of the Trinity. Fumbo la Utatu Mtakatifu ni fumbo kuu la imani, ni fumbo kuu la imani ama ni fundisho kuu la imani ya Kanisa Katoliki, na juu yake mafundisho mengine yote hutegemea ama yamejengwa, au ni chanzo cha mafumbo ama ni chanzo cha mafundisho mengine ya Kanisa Katoliki. Kwa hiyo fumbo la Utatu Mtakatifu ni chanzo cha mafundisho mengine yote ya Kanisa Katoliki. Kwa hiyo Mungu anayeabudiwa na Kanisa Katoliki lenyewe linathibitisha kwa kusema ni fumbo la Utatu Mtakatifu. Ufunuo sura ya 17 imetuambia ana jina la fumbo katika kipaji cha uso. Yaani Mungu anayemwabudu ni fumbo. Hii ni pointi ya msingi ya kuzingatia. 144,000 wana jina ambalo sio la fumbo. Imani yao iko wazi. Imani yao wanaitangaza. Wanaamini Mungu mmoja anayefahamika Baba. Wanaamini mwana wa Mungu Yesu Kristo, mwana kondoo wa Mungu. Imani yao iko wazi, lakini imani ya Kanisa Katoliki ni fumbo la Utatu Mtakatifu. Fumbo la Utatu Mtakatifu. Hii ndiyo imani ya Kanisa Katoliki. Sasa ni nini tunachoweza kukiona hapa? Nini tunachoweza kukiona hapa?
Kwanza, ibada ya Babeli ama ibada ya utatu asili yake ni Babeli. Ibada ya Mungu wa utatu asili yake ni Babeli. Babeli ndilo chimbuko la Utatu Mtakatifu. Maana tumeambiwa katika Ufunuo sura ya 17 ni fumbo la asili ama jina la fumbo Babeli mkuu, kuonyesha kwamba ibada ya Roma imetokea Babeli, yani Mungu anayemwabudu ametoka Babeli. Sasa nitasoma hapa, kitabu kinaitwa The Two Babylons, The Two Babylons by Alexander Hislop, katika peji ya 51. Alexander Hislop, The Two Babylons, katika peji ya 51 anasema hivi. Huyu ni mwanahistoria aliyeandika historia kuhusu mnara wa Babeli ama katika Babeli. Ameandika Babeli ya mfalme Nimrodi. Ameandika historia hii katika kitabu chake cha The Two Babylons, Babeli mbili. Sasa anasema hivi, utatu ulianzia Babeli. Kumbuka Ufunuo sura ya 17 tumeambiwa ana jina la fumbo, na tumeona jina la fumbo ni Mungu anayeabudiwa na kanisa, yani fumbo la Utatu Mtakatifu. Sasa hapa anasema utatu ulianzia Babeli ya kale, mwanzilishi wake wakiwa ni Nimrodi, Semiramisi na Tamuzi. Semiramisi aliamrisha ibada kwa mwanawe na mume wake na yeye mwenyewe, ibada ya watatu. Semiramisi alidai kwamba mtoto wake alikuwa vyote, ni baba na ni mwana, na ndiyo alikuwa Mungu Baba na Mungu Mwana. Utatu wa kwanza, sikiliza pointi ya msingi. Utatu wa kwanza wa kiungu ulio kwa jinsi ya fumbo. Hislop mwenyewe anasema utatu wa kwanza ulikuwa kwa jinsi ya fumbo. Kwa hiyo utatu wa kwanza wa Babeli ulikuwa kwa jinsi ya fumbo. Kwa hiyo katika fumbo hilo walimwabudu Tamuzi, lakini katika Tamuzi aliabudiwa Nimrod pia. Kwa hiyo katika Tamuzi alikuwa ni Mungu Baba na alikuwa Mungu Mwana pia. Kama leo watu wanavyoeleza katika fumbo la utatu ya kwamba Yesu ndiye Baba, Yesu ndiye Mwana. Hii ilikuwa ni imani ya Babeli. Hii ilikuwa ni imani ya mnara wa Babeli. Ilikuwa ni imani iliyoanzia Babeli, kwamba watu wanasema Yesu Kristo mwana wa Mungu ndiye Baba. Hakuna kitu kama hicho. Kuna Mungu mmoja wa pekee aliye Baba na kuna mwana wake Yesu Kristo. Hiyo ndio Biblia inachokifundisha. Lakini fundisho la utatu inafundisha Mungu mmoja wa pekee wa kweli ni Yesu, ambaye ndiye Baba na ndiye Mwana, ndiye Roho Mtakatifu. Uongo ama fumbo lililopatikana Babeli ya mfalme Nimrod. Mwanahistoria anatuambia ya kwamba katika Babeli waanzilishi wa utatu ni Nimrod, Semiramis na Tamuzi, na utatu ulikuwa ni utatu wa kwanza wa kiungu ulio katika jinsi ya fumbo. Kwa hiyo hata hapa Hislop anatuonyesha lilikuwa ni fumbo la Utatu Mtakatifu. Lilikuwa ni fumbo la Utatu Mtakatifu. Kwa hiyo hiyo ndiyo historia ya utatu. Kwa ufupi, hiyo ndio historia ya utatu. Ni historia iliyoanzia Babeli. Babeli aliabudiwa Nimrodi, aliabudiwa Semiramisi, aliabudiwa Tamuzi. Nimrodi ndiye aliyekuwa mfalme wa Babeli, lakini Semiramisi akiwa ni mke wake. Lakini waliweza kupata mtoto. Lakini mtoto huyu ni Tamuzi alipatikana baada ya kifo cha Nimrodi. Kwa hiyo baadaye wakati Nimrodi akiwa amekufa, alitangaza kwamba Nimrodi hajafa bali ameenda katika jua. Na baada ya kwenda katika jua, Semiramis anasema wakati akiwa katika amejianika nje, katika alipokuwa amejianika nje ndipo miali ya jua ilimwangaza. Kwa hiyo akasema kwamba miali ya jua, yani nguvu za Mungu za mme wake Nimrodi zimemwangaza katika tumbo lake, na hivyo amepata mtoto. Akatangaza katika Babeli ya kwamba amepata mtoto. Ijapokuwa ukifuatilia historia alipata mtoto kwa jinsi ya uzinzi na uasherati aliyofanya mwanamke huyu Semiramis. Aliweza kuzini na wanaume wengine, lakini akasema amepata mtoto kimiujiza ambaye ni Tamuzi. Kwa hiyo akatangaza katika Babeli ya kwamba Nimrodi amerudi tena kwa njia ya mtoto. Ndicho alichokitangaza na ndicho kinachofahamika katika historia ya Babeli mpaka leo. Kwa hiyo ndiyo ibada ya utatu ilivyoanza imeanza katika mnara wa Babeli. Waliabudu jua katika vipindi vitatu, yani Nimrod, Semiramis na Tamuzi. Kwa maana baada ya vifo vya wote, Baada ya Nimrod kufa, baada ya Tamuzi kufa na baada ya Semiramis kufa, katika Babeli na mataifa mengine ambayo yaliweza kuadapti mfumo huu wa ibada, yaliamini ya kwamba hawa watatu wote wamerudi katika makazi yao ama wamerudi katika sayari jua. Kwa hiyo wakaamini ya kwamba Nimrod, Tamuzi na Semiramis wamerudi katika jua. Kwa hiyo ndani ya jua kukawa na miungu watatu. Kukawa na miungu watatu katika jua moja. Jua ni moja, lakini ndani ya jua kukawa na miungu watatu ambao ni Nimrod, Semiramis na Tamuzi. Kwa hiyo ibada ya jua ikawa imeanzia hapo. Ibada ya jua ikawa imeanzia Babeli. Kwa hiyo Babeli wakawa wanaliabudu jua kwa jinsi hiyo. Wakawa wakiabudu jua wakimaanisha ya kwamba ni Nimrod, Tamuzi na Semiramis, yani watatu walioungana katika sayari jua. Kwa sayari jua ndani yake wakaamini ya kwamba kuna Nimrod, Tamuzi na Semiramis. Na J.G. Frazer katika kitabu cha The Worship Nature ukurasa wa 59. Ukurasa wa 59, The Worship Nature, J.G. Frazer mwanahistoria anasema katika Babeli ya kale jua liliabudiwa tangu zamani za kale. Kwa hiyo katika Babeli ya kale jua liliabudiwa. Waliabudu jua kwa njia gani? Ibada ya jua ilitokana na Nimrod, Semiramis na Tamuzi, baada ya kusadikika ya kwamba wote wamerejea katika makazi yao ambayo ni jua. Kwa hiyo waliabudu jua katika vipindi vitatu vya jua. Waliabudu jua katika vipindi vitatu, yani nyakati tatu: jua la kuchomoza, lakini jua la dhuhuri na jua la kudhama. Kwamba waliabudu nyakati tatu za jua wakiwa wanatoa heshima ama ibada kwa Nimrod, Tamuzi na Semiramis, yani kwa miungu wao watatu. Ndicho walichokifanya katika Babeli. Kwa hiyo ndiyo historia ya Babeli. Babeli aliabudiwa mungu wa utatu, na mungu huyu wa utatu ndiye amechukuliwa na kanisa Katoliki, ndiye anayetangazwa hata leo. Tunaona mwaka 2025 kutakuwa na maadhimisho ama sherehe za miaka kumbukizi ya miaka 1700 za tangu kuanzishwa kwa fundisho la Utatu Mtakatifu katika kanisa la Kikristo. Wanaenda kuazimisha makanisa yote yanayoamini fundisho la utatu, fumbo la utatu, wanaenda kuazimisha Mungu wao wa Utatu Mtakatifu katika mwaka 2025, mwaka kesho hapo. Kwa hiyo hicho ndicho kinachoonekana na kujitokeza hapa. Kwa ndugu wapendwa mnaonifuatilia na kunisikiliza, katika Babeli kulikuwa na ibada. Mzizi mkubwa wa Babeli ilikuwa ni ibada. Katika Babeli kulikuwa na ibada. Sasa tumeweza kupata kuona. Nitakukumbusha kidogo. Tumesema katika Babeli ya kwanza kulikuwa na vitu vitatu. Kulikuwa na Nebukadneza, kulikuwa na sanamu ya Nebukadneza na kulikuwa na mungu wa Nebukadneza. Lakini katika Babeli ya mwisho kuna mnyama ambaye ni Roma, lakini kuna sanamu ya mnyama ambaye ni sanamu ya WCC, lakini kuna jina la mnyama, yani mungu wa mnyama, yani 666. Kwa 666 ni mungu anayeabudiwa na mnyama. Mungu huyu anayeabudiwa na mnyama ndiye kiini hasa cha pambano la mwisho. Ndiyo maana Biblia inasema hakuna atakayeruhusiwa kuuza au kununua hadi awe na chapa ya yule mnyama, yani jina la mnyama au hesabu ya jina lake 666. Maana yake nini? Ni mpaka ukubaliane na ibada ya Mungu huyu, Mungu wa Utatu Mtakatifu. Kwa njia gani? Kwa njia ya tangazo la sheria ya Jumapili. Sheria ya Jumapili itakapotangazwa kama ibada ya siku moja, watu wote kuabudu katika ibada hiyo ya siku moja, itakuwa ni sheria itakayotangazwa na kulazimishwa kwa watu wote. Lengo kuu la ibada hii itakuwa imekusudia kutoa heshima kwa Mungu jua ambaye tumemuona, yani Utatu Mtakatifu. Itakuwa ni kutoa heshima kwa Mungu wa Utatu ambaye ni Mungu jua. Kwa sababu kama unavyoweza kuona hapo katika nukuu unaweza kuiona hapo ya kwamba sababu za kanisa Katoliki kuitunza siku ya Jumapili. Unaona hapo anasema kwamba kwa sababu ni siku iliyoteuliwa na mitume kwa ajili ya kutoa heshima kwa Utatu Mtakatifu.
Sasa mitume, hakuna mahali ambapo mitume waliwahi kusema ya kwamba watu wapumzike siku ya Jumapili. Hakuna hicho kitu. Lakini ni kanisa lenyewe limeamua kuzungumza hicho kitu ya kwamba Jumapili target yake kubwa ni utatu. Kwa hiyo utatu, siku ya Jumapili imelenga kumtukuza Mungu wa utatu, kama vile siku ya Jumamosi ilivyolenga kumtukuza Mungu wa pekee wa kweli aliye Baba na mwana wake Yesu Kristo. Ndivyo Jumapili nayo itaelekeza huko. Kwa litapotangazwa tangazo la sheria ya Jumapili, litawaelekeza watu kwenda kupokea chapa ya mnyama ambayo ni 666, yani Mungu wa mnyama, Utatu Mtakatifu. Kwa vitu viwili vya msingi vya kuzingatia. Katika Babeli ya kwanza, Babeli ya Nebukadneza kulikuwa na ibada, lakini Babeli ya mwisho kutakuwa na ibada au kuna ibada, na ibada hiyo ni ibada ya Mungu wa Utatu Mtakatifu iliyo kwa jinsi ya fumbo. Ndicho tunachoweza kukiona hapo. Sasa kilichotokea katika Babeli ya mfalme Nebukadneza ndicho kinachokwenda kutokea katika Babeli ya leo, yani Roma. Hicho ndicho kinaenda kutokea. Kitatokeaje? Nebukadneza akajibu akawaambia, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, je, ni kwa makusudi hata hamtumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Kwa hiyo siku za mwisho napo kuna jambo hili ya kwamba yeye kila mwanadamu juu ya nchi atalazimika kumwabudu Mungu huyu. Ndio maana leo unaona kampeni zinazoendelea. Kampeni ya Laudato Si kusudi lake ilikuwa ni utatu. Kampeni ya Fratelli Tutti ama waraka Fratelli Tutti, waraka wa Papa, kusudi lake ilikuwa ni utatu. Na kama tulivyoweza kuona hapo, huyo Kardinali Bo aliweza kuzungumza wazi ya kwamba more than COVID ni kile kinachoitwa wapinzani wa utatu. Wapinzani wa utatu wanachukuliwa kuwa ni watu hatari zaidi ya COVID-19 ama ugonjwa wa corona wenyewe, kama unavyoweza kuona hapo. Ndicho kinachojengwa, ndicho kinachoenda kujitokeza siku za mwisho. Maana yake wale watakaobaki yani maana yake nini? Wale watakaobaki katika muhuri wa Mungu, watakaokuwa na imani ya Mungu mmoja na mwana wake Yesu Kristo, hao wataingia katika tanuru la moto. Kumbuka, Shadraka, Meshaki na Abednego walisimama na ibada ya Mungu wa kweli, na hawa watu walikuwa ni watatu. Hii inamaanisha nini? Wakati wa mwisho kuna watu watatu. Watu watatu. Watu hawa watatu ni nani? Watu hawa ni watu waliobeba ujumbe wa malaika watatu. Na ujumbe wa malaika watatu unahusu Mungu, unahusu hiki kinachozungumzwa hapa. Nitasoma Ufunuo sura ya 14. Ufunuo sura ya 14 na mstari, nitaanza na mstari wa 6. Anasema, kisha nikaona malaika mwingine akiluka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi na kila taifa na kila lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Na mstari wa 8, kisha nikaona malaika wa pili. Kisha nikaona mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndio uliowanywesha mataifa yote mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake. Kama tulivyoona katika Ufunuo sura ya 17, mvinyo wa uasherati. Na mwingine, mstari wa 9, na mwingine malaika wa tatu akafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake na katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele ya mwana-kondoo, mbele ya malaika watakatifu na mbele ya mwana-kondoo. Kwa hiyo hawa ni malaika watatu. Inamaanisha nini? Ni wajumbe watakaosimama kutangaza ujumbe huu, ujumbe wa malaika watatu. Hawa watu watapita katika tanuru ya moto iwakayo moto. Maana yake nini? Watapita katika kipindi cha mateso, watatangaza imani ya kweli, yani yuko Mungu mmoja pekee wa kweli aliye Baba, na kuna mwana wa Mungu Yesu Kristo, na hawa watu watapita katika mateso, watapita katika dhiki kuu. Ndicho kinachozungumzwa hapa. Kwa hiyo tukio la wana wa Dura lilitangulia kimbele ili kuonyesha kile kitakachotokea siku za mwisho katika uhalisia. Kwa tukio lililotokea katika uwanda wa Dura lilihusiana na ibada. Kulikuwa na ibada kati ya Mungu wa kweli aliyekuwa anawakilishwa na Shadrach, Meshach na Abednego, lakini kuna Mungu mwingine ambaye alikuwa ni Mungu wa Nebukadneza ambaye alikuwa kwa jinsi ya fumbo, na ndicho kitakachotokea katika siku hizi za mwisho. Wapo Shadrach, Meshach na Abednego watakaosimama na ibada ya Mungu wa kweli. Haleluya! Simama na ibada ya Mungu wa kweli, mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu unayenisikiliza, ishikilie imani ya kweli. Yuko Mungu mmoja pekee wa kweli na Yesu Kristo mwana wake. Hiyo ndiyo imani ya kweli ya Biblia, na ambayo watu wa Mungu siku za mwisho, wajumbe wa ujumbe wa malaika watatu wanaotangaza habari za Mungu, mcheni Mungu na kumtukuza, kutangaza, kufunua Mungu wa kweli ni nani, Mungu wa kweli ni nani katika maandiko matakatifu, kutangaza anguko la Babeli baada ya kukataa ujumbe wa Mungu wa kweli, kutangaza chapa ya mnyama, yani ibada ya Mungu wa uongo, ibada ya Mungu wa Babeli, Mungu wa Utatu Mtakatifu. Hawa watu ndio wanaopaswa kusimama siku za mwisho, wajumbe wa ujumbe wa malaika watatu, Shadraka, Meshaki na Abednego siku za mwisho ni wajumbe wa ujumbe wa malaika watatu wataotangaza ujumbe kuhusu Mungu wa kweli. Na kama vile ilivyotokea katika uwanda wa Dura, Shadraka, Meshaki na Abednego, tanuru la moto lilichochewa maradufu, nao walipita katika tanuru la moto. Nini kiliwasaidia walipotupwa katika tanuru la moto? Habari njema ni kwamba, habari ya kupendeza ni kwamba baada ya kutupwa katika tanuru iwakayo moto, ndani yake alitokea mfano wa mwana wa Mungu, alitokea mwana wa Mungu Yesu Kristo kuwaokoa. Hiki ndicho kitakachotokea katika wakati ama kipindi cha dhiki kuu ya mwisho. Hiki ndicho kitakachotokea katika kipindi kikuu, dhiki kuu ya mwisho inayokuja. Kitakachotokea ni wakati wa taabu ya Yakobo. Wakati wa taabu ya Yakobo, kitabu cha Yeremia sura ya 30, Yeremia sura ya 30 na mstari wake ni wa 7. Inasema ole, maana siku ile ni kuu, hata hapana inayofanana nayo. Maana anasema ole, maana siku ile ni kuu, hata hapana inayofanana nayo. Maana ni wakati wa taabu ya Yakobo. Yakobo ni wakati wa taabu ya Yakobo, lakini ataokolewa nayo. Hili ndio tumaini tulio nalo. Tunaenda kupita katika kipindi cha taabu ya Yakobo ambayo hakuna inayofanana nayo. Yesu anasema kutakuwako na dhiki kuu ambayo mfano wake haujawahi kuwako tangu kuwako kwa taifa. Ndicho anachokisema Yeremia, ya kwamba wakati wa taabu ya Yakobo, Yakobo ataokolewa. Watu wa Mungu wataokolewa. Haleluya! Watu wa Mungu wataokolewa na dhiki kuu, ijapokuwa kutakuwa na tanuru iwakayo moto, lakini Kristo atatokea wakati wa taabu, atatokea wakati wa dhiki, atatokea wakati wa mateso, atatokea. Ndipo sauti ya Mungu itakaposikika, imekwisha, na Kristo atatokea katika mawingu kwa ajili ya kuwakomboa watoto wake. Na jambo la msingi ni hili: wakati wa mateso, ndani ya tanuru ya moto, ndani ya tanuru ya moto, Kristo Yesu alikuja kuwaokoa watu wake, alikuja kuwazuia, alikuja kunyamazisha mateso katika miili ya watoto wake. Ndicho kitakachotokea katika siku za mwisho, maana Kristo mwenyewe kwa njia ya Roho wake atawatia nguvu wajumbe wake, atawatia nguvu watoto wake waweze kusimama katika kipindi cha dhiki kuu ya mwisho. Kwa katika dhiki kuu ya mwisho hatutasimama peke yetu, hatutasimama kwa nguvu zetu, hatutasimama kwa akili zetu, bali nguvu za Mungu zitatuwezesha kusimama katika dhiki kuu ili kutangaza ujumbe wa Mungu wa kweli, kama vile Shadraka, Meshaki na Abednego walivyotangaza ujumbe wa Mungu wa kweli, na Mungu aliwaokoa na tanuru ya moto, na ndivyo wajumbe wa mwisho wataweza kuokolewa na tanuru ya moto. Kwa hiyo katika Babeli ya mwisho ambayo ni Roma, kuna ibada, kuna Mungu anayetangazwa, Mungu wa Utatu Mtakatifu, fumbo la Utatu Mtakatifu. Na wale watakuwa katika ibada hiyo wataingia katika dhiki kuu ama katika mateso. Sikiliza Yesu anachokisema.
Bwana Yesu anasema hivi katika kitabu cha Yohana sura ya 16. Yohana sura ya 16 mstari wa pili. Taanza na mstari wa kwanza. Yesu anatoa unabii. Yesu alitoa unabii wa kile ambacho kitatokea katika dhiki kuu. Ni nini sababu itakayopelekea dhiki kuu? Yesu anasema hivi, mstari wa kwanza, maneno hayo nimewaambia msije mkachukizwa. Watawatenga na masinagogi, naam, saa yaja atakapodhania kila mtu awauaye ya kuwa anamtolea Mungu ibada. Na hayo watawatenda kwa sababu hawakumjua Baba wala mimi. Kutengwa na masinagogi, kufukuzwa makanisani, kufutwa ushirika wa makanisa, kutengwa na masinagogi, na baada ya hapo kuuawa. Ndicho anachokitabiri Kristo Yesu. Matukio yatakayotokea siku za mwisho, kwanza ni kutengwa na masinagogi, kufutwa ushirika, kuondolewa makanisani, na baada ya hapo kitakachofuata ni kuuawa. Lakini sababu ya msingi ambayo Kristo Yesu anahitaja hapa, anasema hayo watawatenda kwa sababu hawakumjua Baba wala mimi. Hawakumjua Baba wala mimi. Maana yake nini? Sura ya 17 mstari wa 3 kitabu cha Yohana inasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kuwafahamu wawili, Baba na Mwana. Wale watakaoingia katika dhiki kuu, watakaoingia katika dhiki kuu ni wale waliobeba muhuri wa Mungu, yani imani kwa Mungu mmoja pekee wa kweli na mwana wake Yesu Kristo. Hawa watu ndio watakaoingia katika dhiki kuu, ndio watakaotengwa na masinagogi, ndio watakaouawa, ndio watakaoteswa, ndio watakaopigwa, ndio watakaodharauliwa, ndio watakaotengwa na ulimwengu kwa sababu ya imani hii. Maana wataonekana ya kwamba ndio chanzo, kama Cardinal Bo alivyoweza kuonyesha hapo, kuzungumza hapo wazi ya kwamba wanaosababisha majanga kwa ulimwengu ni wale wanaopinga fundisho la Utatu Mtakatifu, ni wanaopinga juu ya Mungu wa Utatu Mtakatifu. Hawa watu ndicho kinachoenda, ndicho kinachopikwa leo, na mamlaka zote za ulimwengu, ndicho kinachopikwa katika nyuma ya pazia, kinachopikwa kwa siri, ya kwamba wale wanaopinga fundisho hili la utatu. Sasa Yesu anaweka wazi kile ambacho kitaweza kupelekea dhiki kuu ya mwisho, anasema ni kumjua Mungu wa pekee wa kweli na mwana wake Yesu Kristo. Na wale watakaowatenda, wale watakaowatesa watoto wa Mungu, wateule wa Mungu, ni wale wasiomjua Baba na mwana wake Yesu Kristo. Simple. Hiki ndicho Yesu anakifunua. Kama unataka kuingia kwenye hesabu ya 144,000, kama unataka kuwa mshindi, kama unataka kupokea muhuri wa Mungu, kama unafahamu ya kwamba utaingia kwenye dhiki kuu, basi unapaswa kuwa na imani ya Mungu mmoja pekee wa kweli na Yesu Kristo mwana wake. Hii ndiyo imani ya Biblia. Hiki ndicho kinachofundishwa na Biblia. Kwa hiyo wataingia katika mateso. Ibada ya Nebukadneza, Babeli ya Nebukadneza, kulikuwa na ibada ya Mungu. Kwa hiyo kiini kikubwa cha uwanda wa Dura, kiini kikubwa cha Nebukadneza, kiini kikubwa cha sanamu ya Nebukadneza ilikuwa ni Mungu wa Nebukadneza, na kiini kikubwa cha sanamu, kiini kikubwa cha mnyama nyakati za mwisho ambaye ni Roma, na kiini kikubwa cha umoja wa makanisa, yani sanamu ya mnyama, kiini kikubwa ni Mungu anayeabudiwa na mamlaka ya Roma, ni Mungu wa Utatu Mtakatifu. Ndicho kitakachotokea siku za mwisho, kama ilivyokuwa siku za Nebukadneza, siku za Shadraka, Meshaki na Abednego, ndicho kitakachotokea katika siku za Babeli ya mwisho. Maana katika Babeli kuna ibada, katika Babeli ya siku za leo kuna ibada. Na Mungu anatuambia hivi katika kitabu cha Ufunuo sura ya 18. Ufunuo sura ya 18, Mungu anatuambia hivi: Babeli kuna ibada, na tumeona ibada ya Babeli ni ibada ya utatu, na tumeona ibada hiyo si ibada ya kweli, chimbuko lake ni Babeli, ni ibada ambayo imetungwa na watu, kama tulivyoweza kuona katika kile kitabu cha Historia kwa Kanisa vipindi vyake 7, wanaeleza wazi wale ambao waliweza kutengeneza fundisho hili, na mwaka wa 325 likaweza kupitishwa katika mtaguso wa Nikea, na mwaka wa 381 likapitishwa rasmi na kutangazwa mauaji na laana kwa wale waliopinga.
Sasa Mungu anatuambia nini? Anatuambia nini kuhusu Babeli? Kuhusu ibada ya Babeli anatuambiaje? Ufunuo sura ya 18 na mstari wa 4. Biblia inasema, kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake, kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni, na Mungu amekumbuka maovu yake. Hiki ndicho tunachoambiwa na Mungu, tokeni kwake, tokeni kati ya Babeli. Huu ndio ujumbe wa Mungu wa rehema. Mungu anakuita mpendwa, ukiwa katika kifungo, ukiwa katika kifungo cha ibada ya Babeli, ukiwa katika kifungo cha ibada ya utatu, Mungu anasema tokeni kwake. Nguvu ya Mungu ikuongoze kufanya maamuzi yaliyo sahihi kutoka katika mfumo wa ibada ya Babeli. Maana sura ya 18 ya Ufunuo ni sura iliyo mbele ya sura ya 17. Sura ya 17 tunaonyeshwa mwanamke kahaba ambaye ni Babeli ya leo. Amebeba ibada ya fumbo, yani Mungu wa fumbo, na tunaambiwa tokeni kwake. Tunatangaziwa tuwe kama Shadraka, Meshaki na Abednego, kusimama na ibada ya kweli ya kwamba tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake. Tunaalikwa na mbingu, tunaalikwa na Mungu kutoka kati ya Babeli, kutoka Babeli, kutoka katika mfumo wa ibada ya Babeli, kusimama na ibada ya kweli ya Mungu mmoja pekee wa kweli na mwana wake Yesu Kristo. Tunaalikwa kuipokea imani hii, tunaalikwa kuipokea imani ya Mungu wa kweli ambayo ni uzima wa milele, na uzima wa milele ndio huu wa kujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma. Kwa hiyo katika Babeli hizi mbili tunaona ya kwamba mzizi mkuu ulikuwa ni ibada. Ibada ya kwanza ilifanyika katika Babeli ya Nebukadreza. Ibada hii iliyofanyika ilifanyika kwa njia ya fumbo, lakini tumeona pia mwanahistoria Hislop katika Babeli ya kwanza kabisa ya Nimrod anakwambia ulikuwepo ibada ya miungu, ibada ya utatu ya fumbo ambayo ilikuwa ni Nimrod, Semiramis na Tamuzi. Ndiyo ilikuwa ibada katika Babeli ya kwanza, Babeli ya kale ya Nimrodi. Kwa hiyo tunaambiwa zaidi tena katika Babeli ya pili, Babeli ya Nebukadneza, tunaambiwa kulikuwa na ibada ya Mungu, kulikuwa na sanamu, kulikuwa na Nebukadneza na kulikuwa na jina la Nebukadneza, yani Mungu wa Nebukadneza. Lakini pia katika siku za mwisho, Babeli ya mwisho, nayo kuna mnyama na kuna sanamu na kuna mungu wa mnyama. Na hivyo tunaambiwa kutoka katika mfumo huo. Ijapokuwa vipo vitisho vingi ambavyo vimeanza kuonekana juu ya wale wanaopinga fundisho la Utatu Mtakatifu, lakini Mungu bado anatuita kutoka kati ya Babeli. Tokeni kwangu enyi watu wangu. Ni wakati mpendwa wa kukusanywa. Ni wakati Mungu anakusanya watoto wake. Ni wakati Mungu analikusanya kanisa lake kutoka katika udanganyifu wa ibada ulioingia katika ulimwengu. Ni wakati wa kumwamini Mungu wa pekee wa kweli na mwana wake Yesu Kristo. Ni wakati wa kutoka katika mfumo wa udanganyifu wa ibada ya Babeli. Mungu na kutie nguvu, Mungu na kusaidie. Najua wapo watu wengi ambao wamefungwa katika ibada hii ya fumbo na hawawezi kutoka kwa sababu ni fumbo la kuogofya, ni fumbo linalotisha, ni fumbo ambalo mtu akiingia ndani yake kutoka ni mpaka nguvu za Mungu tu. Kwa hiyo ndugu mpendwa, Mungu nakusaidie sana. Wakati umekwisha, muda unakwisha. Matukio yanayotokea yanaonyesha mwisho ulimwengu umekaribia. Ni wakati wa kufanya maamuzi magumu kwa ajili ya ufalme wa Mungu, kwa ajili ya uzima wako, kwa ajili ya uzima wa milele. Ni wakati wa kufanya maamuzi magumu kwa ajili ya uzima wa milele, na uzima wa milele ndio huu wa kujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Ibada katika Babeli. Ibada katika Babeli. Babeli ya kwanza kulikuwa na ibada, na Babeli ya mwisho kuna ibada. Ndugu mpendwa, jihadhari. Ndugu mpendwa, ikimbie ibada ya Babeli. Kimbia ibada ya Babeli. Unakaa katika nyumba iliyoasi, kimbia ibada ya Babeli. Mungu nakubariki sana, na Mungu akutie nguvu kwa jina lake Yesu. Amin.
Is coming again, coming in glory, the Lamb that was slain. Jesus is coming again, coming again, coming again. Jesus is coming again. He wins the tell the vast wandering throng. Jesus is coming again. Tempests and whirlwinds, the anthem prolong. Jesus is coming.